Okay, karibu tena wakati huu na muda huu uweze kujifunza hesabu. Kwa majina naitwa Pro Guy. Tunaenda kujifundisha au tunaenda kujifunza jinsi ya kukabiliana na hesabu kwenye mtihani. Unajua wanafunzi wengi sana huwa wanakosa hesabu kwa sababu tu ya kukurupuka kuifanya hesabu au kuiogopa kuifanya hesabu, na wakati mwingine kuogopa huko kunatokana na kutofanya mazoezi mengi ya hesabu. Ili upate hesabu, kwanza inataka uwe mtu wa kuipenda hesabu, kwa sababu namba haijawahi danganya. Kwa maana hiyo sasa, lazima kila siku utafute namba uweze kuzifanyia kazi. Hesabu zote ni namba, iwe imekaa kwenye mfumo wa herufi, wamechanganya sijui na kitu gani, lakini ile the number lazima ujue kuchezesha alama kama jumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya ili uweze kupata nini? Hesabu. Sasa huu ni mtihani ulikuwa wa mock pale Ukerewe. Swali mojawapo lilikuwa ni hili hapa, linasema kokotoa 3 mara 8 jumlisha mabano 20 toa 6 gawanya kwa 2. Hasa mwanafunzi, unapoingia kwanza kwenye mtihani, unapokutana na hesabu kwanza, lazima ukumbuke hii hesabu imetoka mada ipi, hii hesabu inataka nini, na kwa nini wamenipa. Wamekupa kwa sababu umekwisha kufundishwa. Kumbuka imetoka mada ipi. Sawa? Sasa tunaenda kufanya hesabu. Hesabu yetu hii hapa unaiona inazidisha, inajumlisha, inakutoa, inakugawanya. Kwa wale wazoefu wa la saba, la sita, kuna kitu kinaitwa magazijuto. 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 Magazijuto ni kifupi cha mabano, gawanya, zidisha, jumlisha, toa. Na ndio maana unaona hesabu yetu hii imechanganywa changanywa namba. Kwa maana hiyo sasa, nini tunachokifanya? Tunaanza na hii. Kwanza lazima uondoe mabano. Mabano haya tutaondoaje? Tunaondoa kwa kufanyia kazi tendo lililo ndani ya mabano. Hapa 20 kutoa 6 ni ngapi? Tunaandika hapa. Hatua ya kwanza ni 3 mara 8 kujumlisha. Sasa kwenye mabano hapa sasa tuifanyie kazi kwenye mabano. Kwenye mabano 20 kutoa 6 ni ngapi? 20 kutoa 6 ni 14. Kwa hiyo itakuwa jumlisha ngapi? 14. Tayari tumeshashughulika na mabano. Okay? Halafu tuje gawanya kwa 2. Sawa sawa ngapi? Okay? Sasa unaiona hesabu yetu ilivyokaa hapa. Tunakuja sasa. Tumemaliza mabano, tunakuja gawanya. Gawanya yetu ni hii hapa. 14 gawanya kwa 2. 14 gawanya kwa 2 ni ngapi? 14 kugawanya kwa 2, kinyume cha kugawanya ni kuzidisha. Au ni kusema 2 mara ngapi tupate 14. Kwenye table, kwenye orodha kuzidisha nasema 2 mara 7 ni 14. Okay? Kwa maana hiyo sasa hapa tunashughulikia hii alama ya kugawanya. Kwa hiyo itakuwa ni 3 mara 8 kujumlisha 14 gawanya kwa 2 ni 7. Okay? 14 gawanya kwa 2 ni 7. Tumeshashughulikia gawanya. Tunakuja z. Je, kuna zidisha? Ndio. Okay? Haya, tunashughulikia hii hapa. 3 mara 8. 3 mara 8. 8 ziwe 3 ni ngapi? Ni 24. Hapa 24 kujumlisha 7.
Kujumlisha 7. Kwa maana hiyo sasa tunakuja tunafanya nini? Tunachukua 24 kujumlisha 7, hii inaitwa jumlisha. Jumlisha 24 ongeza 7 ni ngapi? 4 ongeza 7 ni 11. Na 2 ongeza hakuna kitu ni 2, na ile ngapi? 3. Kwa hiyo jibu letu ni 30 na ngapi? 31. Tuangalie hesabu inayofuata.